Mchezo wa mwisho katika ardhi ya nyumbani kwa Simba Sports umemalizika dhidi ya Kagera Sukari Wanankurukumbi kutokea Kagera Kaitaba. Wamemaliza mwendo kwa kushuka daraja na Simba Sports kuondoka na bao moja. Nipo na Heavyweight Dula kama ilivyo kule visiwani Zanzibar, Young Africans kwa Dodoma Jiji mabao yao matatu safi kimiani wakiwa wanaendelea kuwakimbiza Simba Sports katika idadi ya kuwa na mabao mengi zaidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hali yako iko vipi Dula?
Kwema ndugu yangu, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hali shwari?
Yeah, hali shwari, na leo naweza nikasema mechi zimeisha, tumemaliza manake ligi la rasmi imeisha leo. Mechi ambayo imebaki ni ya kiporo baina ya Yanga ikimkaribisha Simba Sports Club tarehe 25 hapa. Lakini kwa timu zingine zote rasmi wamekamilisha ligi kuu bara msimu wa 2024 25.
Leo tamati leo.
Kwa hiyo nitumie tu nafasi hii kuwapongeza timu zote kwa kuweza kumaliza salama msimu huu, na tunategemea kuona msimu ujao uwe na ushindani zaidi, uwe na tuseme ubora zaidi, na haya makashikashi ambayo yametokea, kwa sababu naamini msimu huu ndo kumekuwa kuna kashikashi nyingi sana. Yeah, haya makashikashi yote basi msimu ujao haya makashikashi yasiweze kuwepo tena kwenye ligi.
Licha ya kuwa imechezwa michezo ya kumaliza msimu, lakini kwa namna ambavyo ukiwatazama mashabiki wa Simba Sports pale KMC ni kama walikuwa wamenyeshewa na mvua, ubaridi fulani hivyo ulikuwa umewaingia. Na ukitazama Young Africans wao kule nuru imetawala. Tukianzia katika nukta hiyo ni kwamba Simba Sports kwa gemu walivyocheza siku ya leo, game approach yao dhahiri shaili ni kwamba wanatunza password za kwenda kufungulia kwa Young Africans, au ndivyo ambavyo mwalimu alivyo kiwepanga kikosi kulingana na aina ya mchezo aliokuwa anakwenda kukutana nao.
Unajua, kwa mashabiki, tukianza na swala la mashabiki kupoa au yani useme kutokuwa kwenye hali ile ya useme shauku, lile shangwe ambalo limezoeleka, naweza nikasema ni kuna sababu nyingi, lakini naweza nikataja baadhi.
Shamra
Kwa mfano Simba, taarifa yao ya mwisho kwa umma walisema kwamba mechi ikisogezwa tarehe tofauti na 15 basi hawatacheza. Ndio ilikuwa taarifa yao ya mwisho, na baada ya mechi kusogezwa mpaka tarehe 25 hakukuwa tena na taarifa nyingine ya kusema kwamba tutacheza hiyo tarehe 25 au hatutacheza. Na baadhi ya mashabiki mitazamo yao imetofautiana. Kuna ambao wanaamini Simba watacheza na kuna ambao wanaamini Simba hawatocheza mchezo wowote msimu huu. Kwa hiyo hiyo peke yake inafanya mashabiki kuwa na mkanganyiko, wasielewe nini hatima yao kuelekea msimu huu kumalizika. Kwa hiyo hilo jambo la kwanza. Lakini ukija kwenye mchezo wenyewe, Simba Sports Club inaonyesha kabisa dhahiri kwamba wachezaji wanaoanza na ambao huwa hawaanzi mara kwa mara, ubora wao, utofauti wao wa ubora ni mkubwa sana. Yaani ni mbingu na ardhi.
baina ya wanaoanza
Na nafikiri umeona kuna wachezaji wengi ambao wameanza pale ambao huwa mara nyingi hawaanzi. Kwa mfano kwenye safu ya ulinzi mtu kama David Kameta pamoja na Valentino Nouma si mara kwa mara kuona wanaanza. Ukija kwenye eneo la kiungo mtu kama Debora Fernandes, Awesu Awesu pamoja na Ladack Chasambi si mara kwa mara unaweza kuona wanaanza. Kwa hiyo tayari nimekutajia takriban wachezaji watano ambao hawaanzi, manake ni kama nusu ya kikosi katika wachezaji wa ndani. Ambao mara kadhaa wamekuwa wakionekana wanaanza ndo hao wakina Kamara, Shemalon, Fabrice Luamba Ngoma, Jean Charles Ahoua pamoja na huyu kwenye eneo la ushambuliaji ingia toka nao imekuwepo kati ya Steven Mukwala na Leonel Ateba. Sawa. Da, ukijaribu kuangalia wengi wao bado sioni kama performance yao inaridhisha sana. Na hii inafanya sasa mechi kuwa ngumu. Imagine unacheza na Kagera, una dominate mchezo, unapata umiliki zaidi ya 70%, unafanya attempt mbili, unafunga goli moja. Alafu timu ambayo umeidominate kwa zaidi ya 70% inafika langoni kwako mara kadhaa, goalkeeper analazimika kufanya saves one on one. Mfano ile dakika 23 Musa Pinpin Kamara alifanya save, dakika 43 akaja akafanya save tena ya 1v no, ilikuwa ya Joseph Mahundi, ambayo ingeweza kuathiri mchezo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inakupa tu picha kwamba Simba ilikuwa ina kiwango duni kiasi gani. Na mind you, nafikiri watu ndio wabidi waone kwamba goalkeeper Musa Pinpin Camara amekuwa na mchango mkubwa mpaka leo hii Simba ipo katika nafasi ambayo unaiona, na si kwa bahati mbaya ametoa tuzo ya goalkeeper bora wa Guinea pamoja na tuzo ya goalkeeper bora wa West Africa. Si kwa bahati mbaya. West Africa ina magolikipa wengi.
Wengi sana.
Hata Djigui Diarra yupo.
Yupo wewe.
Kwa hiyo ukiona goalkeeper amepewa tuzo ya goalkeeper bora, umeelewa, wa West Africa. Alafu kumbuka West Africa wana magolikipa wengi. Mpaka ligi ya South Africa wanacheza wa magolikipa wa West Africa, manake Nigeria, Ghana na umeelewa?
Nigeria wamo humo juu kabisa.
Sasa unavyoona goalkeeper anapewa tuzo kama hiyo, manake wame notice ule ubora wake, wameona kwamba alikuwa ni crucial kwenye finali ya kombe la shirikisho, alifanya kusave penalty katika mchezo wa nusu finali before Simba kwenye mchezo wa robo finali, manake before wajeenda nusu dhidi ya Al Masry na vitu kama hivyo. Wakanote kwamba huyu ni miongoni mwa goalkeeper bora, lakini ndo goalkeeper ambaye anaongoza kwa clean sheet. Sasa why not asichukue tuzo katika ligi ambayo anacheza, yeye ndo anaongoza kwa clean sheet na ana compete na goalkeeper mwenzio wa West Africa pia.
Kwa tuzo inaenda mara sahihi.
Kwa hiyo why not asichukue? Kwa hiyo mwisho wa siku leo amedhihirisha kwamba yeye ni goalkeeper wa viwango, umeelewa? Na niseme tu kwamba na ndio maana naona Simba kwenye swala la usajili kidogo kama wamekomalia, umeelewa? Ndio maana unaona kama hivyo Feitoto ameongezwa kwenye kikosi na vitu kama hivyo, ni kwa sababu ya washaona kwamba kikosi kinahitaji kuongezwa nguvu zaidi ya quality iliyokuwepo.
Mimi nitauliza kwenye eneo la safu ya ushambuliaji ambayo inaundwa na wachezaji takribani wanne tukiwaweka hapo katika lineup yao. Kwa namna ambavyo wanaitazama Simba Sports msimu huu imetengeneza nafasi nyingi sana, sio kwenye ligi, sio kwa upande wa shirikisho barani Afrika na hata michuano ambayo waliishia njiani ya CRDB. Ni nini ambacho kinapelea zaidi? Umemgusia Feisal Fei Toto, uwepo wake ndani ya kikosi cha Simba Sports utaongeza nini kwa hawa ambao wapo? Wachukulie kama walivyo, iwapo kama Simba haitofanya mabadiliko yote katika safu ya ushambuliaji.
Yaani uwepo wa Feitoto, kwa sababu
Yani kwa sababu namuona Jean Charles Ahoua katika nafasi ya Feisal Salum.
nimeshakuelewa, lakini unajua nimeshtuka kwa sababu hapa karibuni kumekuwa kuna tetesi kwamba Feisal Salum anakwenda Yanga.
Okay.
Sawa?
Na lipo wazi pia. Usisahau.
Nikadhani labda ungeniuliza kwamba bwana, nimesikia Fei anaenda Yanga, mbona unasema unamtaja tena Simba? Unajua
Kwa sababu tetesi nyingi zimemhusisha na si mara ya kwanza. Nimeona niende moja kwa moja.
sasa hivi ni kama limezidi, yani kwamba ukienda kila ukiingia ukigusa Instagram Fei anaenda Yanga, Fei anaenda. Ndio maana nikashangaa, lakini
Lakini mimi kilichokuja kunitoa wasiwasi nilokuwa nao ni kutokana na yule mwanasheria wao Jasmine alipozungumza kuhusiana na swala la mkataba ambao ulikuwa likizungumzwa kwamba Feisal ili asajiliwe na klabu ya ndani kuna fedha nyingi ambayo inatakiwa kwenda kwenye klabu ya Young Africans. Kwa alivyoliweka sawa lile likanitoa wasiwasi kwamba kumbe Fei anaweza kusajiliwa na klabu ya ndani na kusiwe na manufaiko yote ambayo Young Africans watayapata kama alivyokuwa anazungumza awali.
lakini ngoja labda niende direct to the point, maanake hapo utazidi kujielezea, lakini ni kwa maslahi ya mashabiki pamoja, yani kwa maslahi ya wasikilizaji pamoja na watazamaji, zaidi zaidi watazamaji wetu.
Uliweke sawa, sawa. Okay, sawa. No. Kabisa.
Unajua mimi nilichogundua Tanzania bwana, kuna watu wanapenda sana kuongopewa ongopewa. Si unanielewa bwana? Yaani watu wanapenda kuongopewa ongopewa. Mimi ndo kitu ambacho nimenotice. Kwa nini nakwambia watu wanapenda kuongopewa ongopewa? Hizi tetesi za Feisal kwenda Yanga sio mbaya, kwa sababu Yanga ni timu ambayo imeshawahi kummiliki Feisal na wanamjua ubora wake na wanajua kitu gani ambacho aliofa kwenye kikosi. Sio shida. Ila mimi ni design kama nawahurumia, kwa sababu kuna wale watu ambao jambo la uongo wanaliamini zaidi kuliko la ukweli. Si unanielewa? Yaani jambo la uongo kuna mashabiki wanaliamini zaidi kuliko jambo la ukweli. Sasa mwisho wa siku ule shabiki atakuja ataumia vibaya mno. Si unanielewa bwana? Ataumia vibaya mno kwa sababu mimi nawaambia jambo moja, jua watakasirika, watatukana, watafanyaje, lakini potelea mbali, I don't care mzee.
Potelea.
Lakini ni kwamba tu Feisal msimu ujao atacheza Simba.
Si unanielewa?
Yaani wewe uhakika una
Yani mimi narudia kusema Feisal msimu ujao atacheza Simba. Sasa nawaonea huruma hawa ambao wanaongopewa, maskini ya Mungu.
isije huruma wakakuonea wewe.
Anaingia zake Instagram, anakuta pale hey, Feisal anaenda Yanga, basi akitoka hapo yeye ni kutamba tuna, lakini hajui chochote kinachoendelea. Kwa hiyo mwisho wa siku atakuja ataumia vibaya mno, atapata maumivu makali vibaya. Sasa nawaambia leo, nisikilizeni mimi, Feisal msimu ujao anakwenda kucheza Simba Sports Club. Ikitokea amecheza timu tofauti na Azam FC kwa hapa Tanzania, ligi ya ndani, Simba Sports Club ndio timu ambayo itammiliki. Na kufungulia kodi leo, natumia nafasi hii kuwaelezea watu wajue vitu vingi. Kwanza, ni kweli Yanga wamefanya attempt ya kumsajili huyu. Niliwapa ushauri wasipende kulilia wachezaji, lakini ni kweli wamefanya attempt na walituma kiongozi wao wa juu kuweza kwenda kuongea na mama yake mzazi, na waliweza kumpa mpaka pesa takriban milioni kama 20 hivi kwa ajili ya kile kifuta jasho na nini, na kwa ajili ya kuwarahisishia kazi yao ya kuweza kunegotiate na mtoto cha mama hicho.
Hicho cha mama sasa. Du.
Umeelewa? Ili bi mkubwa alainishe mtoto aweze kukubali kucheza Yanga. Umeelewa?
Okay.
Lakini vile vile walijaribu kuzungumza na Fei. Umeelewa?
Mwenyewe.
Fei ni kama akataka kuuliza, yani ni kama alidokeza kwamba vipi dili likoje? Wakamwambia bana, kuna kiongozi mmoja wa juu yupo Marekani, akirudi atakupa pesa ambazo wewe hujawahi kuziona.
Huyo kiongozi wa juu yupo Marekani.
Yupo Marekani, akirudi basi atanegotiate naye dili ambalo hizo pesa ni nyingi kiasi kwamba, kwani alokuwa Marekani si anajulikana?
Lakini Tanzania. Ah, okay.
Umeelewa? Ni Engineer Hersi, si ndio?
Ah, okay, sawa.
Yupo Marekani nafikiri kwa ajili ya kufuatilia michuano hii ya Club World Cup. Yule ni mwakilishi wa vilabu barani Afrika pia. Kwamba atampa pesa ambazo yeye Fei hajawahi kuziona kwenye maisha yake ya soka. Unaelewa?
Fedha nyingi.
Fedha nyingi, lakini mwisho wa siku Fei hakuwa interested na mambo ya ahadi ahadi kama hayo na nini. Na kwa taarifa tu ni kwamba Fei alimalizana na Simba muda mrefu sana. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi nawahurumia, na ndio maana nikasema kama itatokea amecheza timu tofauti na Azam FC, kwa sababu mwisho wa siku lazima Azam wasirukwe, kwa sababu naona watu wanazunguka lakini wanasahau kama Azam wana mkataba na Fei wa mwaka mmoja umebaki, wanajisaulisha. Kwa hata huyo Yanga ambao wanasema amemalizana na Feisal, alimalizana na Feisal saa ngapi na alipata muda wa saa ngapi kumalizana na Azam FC?
Heavyweight, nilikuwa nahitaji kufahamu msimu wa 24-25 ndani ya kikosi cha Simba Sports. Umezungumza awali kabisa. Nataka kujua ni nani ambaye umeona amekuwa na kiwango bora zaidi na nani ambaye unaona kabisa kwa kiwango ambacho ameonyesha ndani ya msimu mzima Simba Sports kuendelea kuwa na mkataba naye ni kujibebesha mzigo.
Of course walioonyesha kiwango kizuri zaidi wapo wengi, ikiwemo goalkeeper Musa Pinpin Camara, nafikiri hahitaji maelezo mengi.
Maelezo mengi.
Kwenye upande wa mafullbacks wale ambao tumewazoea, Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein wameonyesha pia performance nzuri naweza nikasema, lakini kwenda msimu unaofuatia bila kuwa na mbadala au bila kuwa na wasaidizi ambao watakuwa na quality kubwa ni sawa na kujichimbia kaburi we mwenyewe, kwa sababu huwezi ukaguarantee kwamba ile performance ambayo wameionyesha msimu huu pamoja na jinsi ambavyo wametumika consistently ndani ya misimu chungu mzima wakiwa Simba, basi wanaweza wakawa na nguvu ya kuipambania Simba katika msimu unaofuatia na inaokuja. Sawa. Kwa hiyo mibadala yao, kwa mfano mtu kama David Kameta Duchu sioni kama anaweza aka-offer kile kitu ambacho anaweza kukiofa Shomari Kapombe. Kwa upande wa Valentin Nouma sioni kama anaweza kukiofa kile kitu ambacho Mohamed Hussein amekiofa. Kwa hiyo hapo tayari nimetaja walofanikiwa na ambao hawajafanikiwa. Upande wa ma center backs sina shaka Che Malone ni mchezaji mzuri, lakini ilipofikia nafikiri sio mbaya nikisema kwamba Simba wanapaswa watafute mbadala wake, na ikibidi Che Malone kama watapata mbadala sahihi, basi Che Malone anaweza akapunguzwa kwenye kikosi ili kupisha wachezaji wengine ambao wataendana na nguvu ambayo inahitajika kuelekea michuano, kwa sababu michuano inazidi kuwa migumu siku hizi. Kuna hii nafasi ya kuwania kucheza vilabu vya dunia, Club World Cup. Kwa hiyo unavyokwenda kucheza kwenye ligi ya mabingwa, manake ile nguvu ambayo inatumika itakuwa maradufu tofauti na misimu ambayo tumewahi kucheza. Unaelewa? Yeah, kwa hiyo ukija kwenye midfield nafikiri wanajulikana wa kuachwa. Mtu kama Augustine Okejepha Sioni kama ana nafasi ya kuendelea kwa sababu ameshashindwa kuprove kwamba anaweza kuisaidia Simba. Msimu mzima amepata muda mchache sana wa kucheza. Umeelewa? Mtu kama Debora Fernandez naona kabisa ni ingia toka. Huwezi ukawa na mchezaji ambaye hatoi challenge ya moja kwa moja kwenye kikosi. Na mara nyingi huwa akicheza anacheza kwenye mechi ambazo Simba wana opt kwenda na kikosi kingine, na hizo mechi unakuta Simba ndo wana struggle kama ilivyo mechi ya leo. Umeelewa? Kwa hiyo mtu mwenye akili ya soka tu kidogo ataelewa kwamba huyu tayari ni mtu ambaye ameshashindwa kuprove kwamba anaweza akagombania na. Imagine mtu kama Fabrice Ngoma ambaye amecheza katika vilabu vikubwa chungu mzima ikiwemo Raja, Vita Club, Al Hilal na sasa Simba Sports Club, tena katika michezo migumu na kimataifa, bado anaendelea kupambana kukaa kwenye first 11 ya Simba dhidi ya vijana kama hawa. Inakuwa haionyeshi, yani yule kijana haonyeshi kile ambacho wamesajiliwa.
Ingia akilini. Njaa yake hiyo.
Yaani njaa haionekani. Sasa huyo si mchezaji ambaye anapaswa kubaki kwenye kikosi. Umeelewa? Na anasema hivi kwa sababu watu wanabidi waelewe wachezaji wazuri wapo chungu mzima. Yaani wachezaji wazuri wapo chungu mzima. Yaani kwamba kama ambavyo kapatikana yeye, usiumie akiondoka. Umia kama ataletwa mchezaji ambaye hatoendana na ubora. Kama Lalibwari amepita Simba na sasa hivi hawezi kurudishwa, alikuwa na performance nzuri kuliko Debora Fernandez.
Nzuri kabisa.
Why Deborah siachwe? Umeelewa? Kwa mfano ukija kwenye eneo la mbele, naona wengi wameperform, niwe mkweli. Elie Mpanzu huwezi ukasema anaachwa au kutokana na performance yake, na hata ukimwacha utakuwa umewanufaisha wapinzani, lazima wamchukue. Jean Charles huwa top scorer, tayari ni top scorer kwa sababu ili mchezaji ambaye anamfuatia awe top scorer, maana wanaomfuatia wote wapo Yanga, Dube pamoja na Mzize wana mabao 13 wote.
13.
Ina maana lazima mmoja wapo afunge hat-trick au Simba apoteze kwa mabao 6, alafu kila mmoja wachezaji wawili wa Yanga wafunge hat-trick yao, Dube na Mzize, ndo wanaweza wakapata hiyo.
Na mchezo uliobakia dabi.
Kwa hiyo mwisho wa siku nilikwambia Jean Charles huwa nilimpa top scorer mapema sana. Nakumbuka nilikwambia dhidi ya Ken Gold tu nikakwambia top scorer ni Jean Charles Ahoua. Nafikiri imeshakuwa hivyo, huwezi ukasema ni mchezaji wa kuachwa. Ukija kwa mfano Kibu Dennis, mimi naamini kabisa ana uwezo wa kuendelea kuipambania Simba, japokuwa nasikia kuna offers ambazo ame receive. Kwa hiyo kama zina maslahi kwa klabu anaweza akauzwa, lakini kama hazina, Simba wanaweza wakamkeep na kuendelea kutoa ushindani kwenye kikosi. Lakini lazima Simba iongeze. Kwa mfano kwenye eneo la ushambuliaji, kubaki na washambuliaji hao wote wawili ni changamoto. Either ubaki na Mukwala, Leonel Ateba apungue, kisha atafutwe mshambuliaji mwingine mzuri zaidi ambaye atakuja kukava nafasi ya Leonel Ateba. Nafikiri ndio inakuwa solution nzuri zaidi. Kwa hiyo Simba wanapaswa kutafuta mabeki wa pembeni wazuri ambao wanaweza kutoa ushindani mzuri, mabeki wa kati ili kuweza kukava hiyo nafasi, kwa sababu Abdulrazak Hamza tayari amemaliza msimu vibaya. Kwa hiyo kama ukipata mabeki wawili wa kutoa changamoto, Abdulrazak Hamza hata kama msimu ujao asipoanza vizuri, at least una guarantee ya kupata mtu ambaye atacheza vizuri kwenye eneo la safu ya ulinzi. Ukija kwenye eneo la midfield, Simba wanapaswa kutafuta namba 6 wa kimataifa mzuri ambaye anaweza kufanya majukumu ya namba 6 effectively, kulinda ile safu yake ya ulinzi, kufanya progression ya mashambulizi kupitia eneo alilopo yeye, kusaidia kwenye build up na vitu vyote vya msingi, kukaba, kudominate midfield na vitu kama hivyo wanapaswa kutafuta. Lakini namba 8, lakini zaidi zaidi box to box midfielder, mchezaji ambaye anaweza kushambulia, anaweza kurudi kulinda, kuungana kwenye pivot, ni kitu cha msingi sana ambacho Simba wanapaswa kukiangalia ili waweze kuwa na stable team stable kwenye eneo la kiungo. Kwenye eneo la ushambuliaji nafikiri mshambuliaji pamoja na winga ambaye ana uwezo mzuri wa kufunga inaweza ikawa kwa sababu unajua Elie Mpanzu akiwa akitafutiwa mtu mwingine ambaye ana uwezo wa kufunga, tutakuwa tumemfungua kuweza kufunga mabao mengi. Kwa hiyo nafikiri kama Simba ikipata winga wa kulia ambaye anatumia mguu wa kushoto, manake ili winga acheze wa kulia afu afunge sana mabao lazima awe anatumia mguu wa kushoto, kwa sababu ndio utakuwa unamrahisishia kuingia ndani kwa ajili ya kuliface goli. Ni very simple tu. Kwa hiyo mawinga wanaotumia mguu wa kushoto wapo wakina Allan Okello. Simba nafikiri wanawaona Allan Okello amefunga mabao 19 katika ligi ya Uganda. Imagine mabao 19. Manzoki alikuwa mshambuliaji wa kati lakini aliishia magoli 18. Huyu amefunga magoli 19. Manake ni nafikiri inakupa picha ni kiungo mshambuliaji wa hali ya gani. Na mimi sioni kwamba eti ilipofikia Simba leo hii ianze kutunishiwa misuli na Vipers. Vipers. Simba ianze kutunishiwa misuli na Vipers.
Lawrence Mulindwa aseme nyie hamumchukui huyu kama alivyofanya kwa Manzoki, basi Simba itakuwa imeprove kama ni timu ambayo haiwezi kunegotiate. Yaani ni sawa sawa na Real Madrid idundishiwe misuli na FC Porto. Sasa inawezekana vipi? Inawezekana vipi?
Haiwezekani.
Sasa Simba ni timu ambayo ni giant kwa East Africa hii nzima.
Lakini walikwama kama ulivyosema, Robin Manzoki akaenda zake China.
Giant. Ndio maana nasema ikijirudia tena Simba itakuwa imeprove kwamba haiwezi kunegotiate.
Ila sio kifedha, ni masuala tu ya kimakubaliano.
Hata kama zinahitajika fedha, yani Simba itakuwa iwe na influence. Akihitajika mchezaji wa East Africa hii ambaye ana uwezo wa kucheza Simba, hakuna sababu ya msingi ya huyo mchezaji kutokucheza Simba. Hakuna. Mchezaji anatoka Vipers, unashindwa kumchukua eti Vipers. Vipers unaniambia wewe sijui. Kwa mfano kama Manzoki. Manzoki alikuwa mwenyewe anataka kucheza Simba mwenyewe, yani umeshindwa kunegotiate na mmiliki wa Vipers Lawrence Mulindwa, kwamba kulikuwa kuna kipengele kinasema sijui wao wanaamini ana mkataba wa mwaka mmoja, yeye Manzoki anaamini ana miezi miwili.
Na
Hicho tu. Basi kama ndio hivyo basi mmejitoa. Haya, baada ya kujitoa mbona hamkupata striker mzuri? Hawakupata striker mzuri.
Kabisa.
Wakaleta Baleke. Sasa umeelewa, hamna kitu kama hicho. Baleke sasa hivi yupo wapi? Kwa hiyo ukiniambia kama ikitokea Simba wamemkosa Allan Okello kwa kigezo sijui kwamba ana mkataba na Vipers, mimi nitaona of course kwenye swala la usajili kuna userious umepungua.
Tanzania.
Simba haitakiwi kudindiwa na timu ya East Africa. Yani hiyo ni kwa level ambayo Simba ni giant East Africa nzima hii. Hamna timu ya kuisogelea Simba. Kwenye michuano ya kimataifa Simba ni dominant.
Kuna Yanga pia usimwache.
Ni dominant. Yanga of course ugiant unazungumziwa pia unavodominate kwenye continent. Bara la Afrika hii Simba ndo ina perform vizuri kuliko timu yoyote kwa East Africa. Hata Mazembe kwa sasa hivi haifui dafu kwa Simba kwa sasa hivi. Yaani unamguarantee Simba kwenda kwenye knockout stage ya michuano ya kimataifa kuliko Mazembe, kuliko Vita Club, kuliko Yanga, kuliko Azam, kuliko sijui Ace Nyuki, Manyema, zote. Leo uanze kusema hata Simba wamtake mchezaji wa Mazembe, kusema umkose mchezaji wa Mazembe hiyo itakuwa dhambi. Kulikuwa kuna Fily Traore, alifunga mabao 25, aliweka record hiyo. Alisurpass mabao ambayo aliwahi kufungwa na Jackson Muleka mwaka 2018 pamoja na huyu Mark Makusu Mundele mwaka 2019 wakifunga mabao 24 kwenye misimu hiyo. Huyu amekuja kusurpass, amefunga mabao 25, yani ndo anakuwa mchezaji aliyofunga mabao mengi zaidi kwenye historia ya Linafoot ndani ya msimu mmoja. Unashindwa kumchukua, unahangaika na mastriker sijui umetoa wapi kwa ana magoli 7. Ateba, umeelewa, timu alotoka alifunga magoli 7, kaenda USM Alger akafunga bao 1, unamchukua. Si umeelewa? Lazima pia uangalie katika sehemu ambayo inahitajika userious ni eneo la ushambuliaji. Ukiona mchezaji hana numbers, huyo hawezi kufunga. Mchezaji anayefunga lazima awe na numbers, yani lazima atie mipira nyavuni.
Nyavuni.
Yani hakuna namna. Umeelewa?
Heavyweight, naomba uweke nukta hapo kwa sababu yapo mengi ambayo tutaanza kuyajadili kuanzia siku ya kesho panapo majaliwa wa Mwenyezi Mungu. Hivi sasa kitakachofuata ni kama unavyoelewa usajili msimu unapomalizika basi dirisha na kwa wazi kwa ajili ya usajili, lakini kuna mechi kubwa ya kiporo ambayo imesalia baina ya wenyeji Young Africans kwa Simba Sports Club. Tunaweka nukta, tukutane siku ya kesho ili tupate mengi ya kinaga ubaga kutoka kwa Heavyweight Dula.